Wa shule ya msingi katika kata ya Ligunga, tarafa ya Matemanga, Wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, Rajabu Morisi amefikishwa katika mahakama ya wilaya hiyo kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wake na kumsababishia ujauzito. Kutoka Mtwara, Lucy Ogutu anayo taarifa zaidi.
Akisoma shauri hilo namba 148/2017 mbele ya mlinzi wa amani hakimu wa mahakama ya mwanzo Itika Korosho, mwendesha mashtaka wa mahakama ya wilaya Inspekta Bosco Kilumbe amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo kati ya mwezi Januari na mwezi Mei mwaka huu katika muda usiojulikana baada ya kumrubuni mwanafunzi huyo. Amesema kwa kufanya hivyo ni kinyume cha sheria namba 130 kifungu namba 1 na namba 2 kifungu E na namba 131 kifungu namba 1 kifungu namba 2 vya sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo amekana kosa hilo. Upelelezi bado unaendelea. Mtuhumiwa yupo nje kwa dhamana. Kesi hiyo itatajwa tena mahakamani hapo Agosti 28 mwaka huu. Nje ya mahakama, ITV ilifanikiwa kufika kijiji anachoishi binti huyo, kilomita 43 kutoka Tunduru mjini, na kuzungumza na wananchi hawa kuhusiana na tukio hilo, na wakawa na ujumbe huu.
Mimi msaada wangu nisaidiwe tu, kwa maana huyo mtuhumiwa aangaliwe, kwa maana mambo aliyofanya kweli sio mazuri, na kijana mimi sikutegemea kama naweza kafanya zote na namna ile, sisi nilivyokuwa nimemwamini.
Kwa hiyo tukio tulivyotokea sisi kama wazazi, kama ni viongozi, tunalichukulia tukio lile pale ni kwamba kama ni janga la sisi wote. Kwa kweli alipendezi, ila ninasisitiza tu kwamba panapopatikana swala kama hili, basi sheria ichukue mkondo wake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homela, aliyekuwa kwenye ziara, alifika katika shule hiyo na kusema haya kwa wananchi na wanafunzi wa shule hiyo.
Kwanza kabisa niwatoe hofu, haki itatendeka. Ni imani yetu kwamba mahakama zetu zilivyo makini na zilivyo na wataalamu wenye weledi mkubwa kwenye hili watatenda haki.
Naitwa Lucy Ogutu wa ITV.